Akamfika akamkuta mama yetu na mazingira ambayo sio, akamkuta na mwanaume mwingine, sijui unanielewa? Yani kwa kurengeshwa. Mfano mimi na rafiki yangu labda namlengesha, bwana rafiki yangu ana 1 2 3, kwa hiyo nakupa feedback yake kwamba moja kwa moja. Na haikuwa kwamba yule alikuwa ni mwanaume wake, bali alikuwa na marafiki zake. Kwa hiyo alichofanya, kwa sababu yule alikuwa tayari anataka kuingia kwenye ile nyumba, akamuunganisha kwamba yule mama yangu mimi ni muhuni, ana wanawake wengi. Kwa alichofanya baba baada ya kumkuta sehemu wanafurahi na marafiki, akaunganisha matukio na story alizoambia na rafiki yake, ikafikia stage mtafaruku ukatokea baina ya yule mama yangu wa kambo sasa na baba yangu, wakaachana. Walivyoachana manake sisi tena hatuna mlezi. Mama yetu haruhusi kuja mle ndani, tayari yeye sio msomi, na baba ameshaambiwa atafute mwanamke msomi, na at least huyu mama amefika form 4.
Huyu mfanyakazi huyu amefika form 4.
Fanya kazi form 4. Mamangu ameishia darasa la 4. Kwa hiyo kwa maisha ya zamani mtu aliyoishia form 4 ni msomi, tena msomi kweli kweli. Ehe. Kwa hiyo kupitia ile huyu mamangu akaanza anavyojua yeye, sisi tuko watoto, sisi tulichokuwa tunashangaa baba akirudi Arusha siku nyingine mfanyakazi analala chumbani kwa baba. Sisi ni watoto. Mfanyakazi
Lakini kipindi mfanyakazi wanaanza maisha rasmi ya kama ndoa, nyinyi watoto mkoa mnajua kwamba huyu bado ni mfanyakazi,
sisi tuko bado tunajua bado ni mfanyakazi.
lakini kumbe nyuma ya pazia ni mtu na
Pazia ni mtu na mume. Yes. Sasa ilipofika kwamba tukaanza kushtuka, kuna vitu vikaanza kubadilika pale nyumbani. Upendo ule wa baba tukaona ukaanza kubezi upande mmoja. Kubezi upande mmoja anamaanisha nini? Kwanza wakafukuzwa wafanyakazi ambao, yani labda watoto ambao wanakuja kucheza pale nyumbani, wanaokuja likizo, kwanza wakaanza kupunguzwa. Mtoto fulani ana tabia fulani, mtoto fulani ambao zamani tulikuwa tunakutana, lakini kwanza kila mtoto wa pembeni akaanza kutolewa kasoro. Mwisho wa siku pale nyumbani sasa pakabaki mimi, dada yangu, mama na baba, full stop. Yani mpaka shangazi yule wa duka la madawa akafukuzwa, yani naye akaonekana na tabia mbaya, akabaki sasa baba na mama. Ndio tukaja kujua kumbe huyu sasa ni mama, sio mfanyakazi tena.
na yote hayo yalifanyika kwa nguvu ya mfanyakazi huyo.
Nguvu ya mfanyakazi.
Alikuwa kwa maana hiyo baba alikuwa anamsikiliza sana mfanyakazi.
Yes, alikuwa anamsikiliza. Kiuhalisia, kwa sababu sisi tulikuwa watoto, hakuna kitu ambacho tulikuwa tunajua kinaendelea. Sisi tulikuwa tunaona kawaida, lakini mambo yalipoanza kuzidi kwamba kuna vitu vimepungua, imefikia stage hata tukimfuata baba kuomba daftari tunaambiwa msiniambie mimi, muambieni mama yenu. Kwa tukaanza kujua ha, kumbe huyu naye mama. Kumbe huyu naye mama. Vitu vikaanza kubadilika. Yani
Lakini kwa jinsi ulivyo, mambo kama hayo unaweza ukatathmini kwamba kuna ni uwezo tu binafsi wa ushawishi au kuna namna nyingine ilitumika.
kuna namna nyingine ilitumika. Namna nyingine ilitumika kwa sababu wakati haya mambo yanaendelea pale nyumbani walikuwa wanakuja sana familia ya mwanamke. Sasa namzungumzia huyu ambaye ni mama yangu wa sasa hivi, ambaye kipindi hiko tulikuwa tunadhania ni mfanyakazi. Walikuwa wanakuja sana. Lakini katika kuja kwao pale nyumbani sisi tulikuwa tunaishi na kaka yetu, mtoto wa shangazi, yani mtoto wa dada yake na baba. Ndio alikuwa ni mwanaume ambaye tunaishi naye pale. Lakini ilifikia mahali tukaanza kuona maelewano yamekuwa sugu, yani wamekuwa hawaelewani kati ya kaka yangu ambaye yeye ndo alikuwa mkubwa kwa kipindi hiko. Kaka yangu na yule mama wameanza kutokuelewana. Sisi ikabidi kama watoto tunakaa pembeni. Lakini sasa kule kutokuelewana kwao ikafikia mahali sisi tunarudi labda nyumbani tunanyimwa chakula. Hatupewi chakula saa 4 tukirudi tunaambiwa rudini shule. Siku nyingine inatokea tunakaa siku nzima hatuli, tunatoka labda tunaenda kula kwa babu. Yani mambo yalivyoanza sasa ikabidi tumuulize kaka. Kwani kaka, ugomvi wenu ndio sababu ya sisi kunyimwa chakula? Kuna nini hapa katikati? Kwa hiyo kaka alikuwa anatupa sasa ya nyuma ya panzia, kwa nini yeye haelewani na yeye anamuita mkwe sasa, maana baba yetu sisi anamuita mjomba. Kwa nini haelewani na mkwe wake? Kwamba mara kadhaa alikuwa akimkuta nyuma na mama yake, mama huyu mfanyakazi, kwamba wakiwa wanafanya vitu vya kishirikina. Kwa hiyo kwa sababu alishawakuta mara kadhaa, na yule mama sumu yake ni mtu kujua siri yake. Ukishajua siri yake anakutoa kwenye maisha yake.
Mama gani huyo?
Sasa ninayemzungumzia huyu ndo mfanyakazi ambaye ndo mama. Akigundua umejua siri yake yoyote ambayo ipo katika mafanikio yake, anakutoa katika maisha yake. Hilo tunaambiwa sasa na kaka. Kwa hiyo anachopambana huyu mama ni anataka kunitoa mimi katika maisha yangu. Kwa hiyo hizi sababu ndogo ndogo ambazo anawafanyia nyinyi zitapita. Yeye sasa anatufariji sisi kaka yetu. Lakini sisi kwa sababu watoto ilikuwa inatuathiri, kwa sababu sisi ni watoto ambao tulishazoea kudekezwa kwa kipindi kile. Nikizungumzia kudekezwa, watoto ambao tumeenda shule tumerudi tumekuta mkate na Blue Band, sawa eh? Tulishazoea yale mazingira fulani kama watoto wa watu wenye pesa. Yaani baba yetu alikuwa, ingawa kwa kipindi hiko uwezo wake yeye haukuwa mkubwa hivyo, lakini alikuwa anajitahidi kutulea mazingira ya watoto wa kitajiri. Sisi tunazungumzia watoto wa kitajiri kwa pale kijijini, sawa eh?
Lakini ingawa hatukuwa watoto wa kitajiri, tulikuwa watoto wa maisha ya kati, lakini alikuwa anajitahidi kutulea vizuri. Lakini sasa mambo yakawa yamebadilika, baba hayuko karibu na sisi, sisi ikawa inatukosa. Yote kwa yote haikuwa na shida, ila mwisho wa siku yule mama alitufuata kabisa live kwa kutuambia mimi na dada yangu. Tulinyimwa chakula wakati tumerudi shule. Tuliponyimwa chakula tumesimama hivi tunalia mlangoni. Tumesimama tunalia, yule mama alitufuata akatuambia ile trailer picha nikiolewa. Yaani sio mnanyimwa chakula tu, mtakuja kuyaona na mengine. Kwa sababu sisi tulikuwa wadogo, lile neno tukacheka, tukaona kama vile anazungumzia mapicha ya Kihindi ya kina Arnold, ya kina Van Damme.
Na udogo wenu kwa kipindi hicho ulikuwa kama miaka mingapi?
Mimi kipindi hiko nazungumzia niko darasa la 3. Mimi unajua nimeanza shule nikiwa na miaka 5. Kwa hiyo hapo nazungumzia na miaka 7.
Lakini pia kipindi anawaambia hivyo kwamba hii ni trailer, picha kamili inakuja nikiolewa, nyinyi hamkuwa na ile ya kwenda kumwambia baba, baba kuna kitu kinaendelea hivi na hivi, sasa hatukielewi, ni tofauti na jinsi tulivyokuwa tukiishi awali. Hamkuwa na utambuzi huo?
Mimi kwa kweli ni katika watoto ambao nilibahatika kuongea sana na babangu ni mimi. Mimi nilikuwa yani mimi na dada yangu, mimi nilikuwa niko karibu sana na baba yangu. Nilikuwa nampenda sana baba kuliko mama. Kweli kabisa kwa kipindi hiko, lakini nilipokuwa mdogo, kwa sababu nilikuwa mimi ni mtoto ambaye napenda kula kula, maisha mazuri mazuri. Kwa hiyo mamangu alivyoondoka nje na ile familia, nikawa naona nikienda kwa mama nakula ugali na mlenda, nakula sijui nini. Kwa hiyo nikawa nimebezi sana kwa baba. Kwa hiyo nilikuwa mwepesi kuongea na baba. Na maana chochote kikitokea mimi nakimbia kwa baba. Naambia baba, mama katuambia hivi na hivi na hivi. Babangu mimi ananiita pembeni. Ananiambia mwanangu, wewe bado mdogo. Ukikua utayaona. Ninachokuomba mwanangu, soma kwa bidii. Soma kwa bidii mwanangu, ukishafaulu utapata maisha yako, utaanzisha maisha yako. Huyu mpita njia. Huyu mama ni mpita njia. Nyinyi ndio wenye nyumba. Kwa hiyo usiwaumize kichwa, vumilieni wanangu. Lakini akiongea hivyo anahakikisha anaongea na wewe sehemu ambayo hasikiki na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi mara nyingi likitokea tu naambia nenda kamwambia baba, na kweli mimi naenda namwambia baba, baba kuna 1 2 3, baba ananiambia wanangu vumilieni.
Ikawaje?
Nikiondoka nitawaachaje? Mtalelewa na nani? Huyu ndo mlezi wenu. Basi mwisho wa siku yale maisha yaliendelea. Lakini kwenye kuendelea kule dada, tulipofika darasa la 5, maana yuko darasa la 3. Ilipofika darasa la 5 visa vilizidi sana kwa dada yangu. Dada yangu mimi kwa sababu tayari alishakuwa ameshaanza kupevuka. Kwa hiyo alikuwa anafahamu kwamba hapa tunanyanyaswa, hapa tutendewi haki. Kwa mama akishagundua kuna kitu unafahamu, anatamani kukutoa katika maisha yake. Kwa alichokuwa anakifanya, sababu pale nyumbani kulikuwa na duka la madawa, sometimes anachukua dawa anaenda anamwekea dada kwenye begi la nguo. Anamuita baba, njoo uone mwana ameiba dawa, anampelekea mama yake. Sasa ilifikia mahali hata baba naye kama akaziba ufahamu. Yaani akiambiwa neno na yule mama ni kwamba hatua inayofuata akachukue fimbo anatandika. Akiambiwa chochote, mwanao kafanya hivi, anafanya hivi, anakutandika. Inafikia mahali sasa mpaka baba tukaanza kumuogopa. Kwamba ile hali sisi tukijitahidi kuwa karibu na baba, yule mama anatutoa mbali na baba. Sisi tukimwambia neno la ukweli, yule mama anakuja analipindisha. Imefikia mahali baba alituambia ni marufuku kuondoka hapa nyumbani bila kuaga. Mimi nikiwa sipo nimesafiri, either nimeenda Dar es Salaam au nimeenda Arusha, marufuku kuondoka hapa bila kuaga. Mtoto yoyote ukiondoka muage mama yako. Sisi kafikia mahali tukitaka tukiaga pale nyumbani, anatuambia msiniage mimi, kamwage mama yenu. Mama tumeambiwa tukuage wewe, tutatokaje hapa tukaenda kumwaga mama kule mtaani kule mbali? Msiniage mimi, nimwambia kamwage mama yenu. Sasa utakuta sometimes una safari ya kishule, labda unaenda tuition au labda unaenda kwenye swala lolote lakini la shule. Kwa hiyo kwa sababu tayari umeshatoa taarifa unaenda. Huku nyuma ikitokea baba amerudi, kipigo utakachokula. Kipigo utakachokula.
Lakini mliaga.
Mwambia baba kwamba mimi nimeaga, na kwambia mimi umeniaga saa ngapi? Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto mbona muongo sana wewe? Umeniaga mimi saa ngapi? Mimi napigwa mwandishi na alama mpaka leo za fimbo ambazo nakumbuka mara ya kwanza mimi napigwa na babangu, nilienda kuimba kwaya. Shuleni kwetu kulikuwa na ule utaratibu kila shule itakapofungwa lazima kuwe na sherehe. Mimi ni mtoto mmoja wapo ambaye nilikuwa napenda sana kuimba kwaya. Nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo mara zote ilikuwa lazima niteuliwe. Nilimuaga mama, aliniambia usiniage mimi, kamuage mama yako. Baba aliporudi nilipigwa, nilitoka damu kila sehemu. Yaani nilichanwa kila sehemu ya mwili. Yaani kwa sehemu nyingine tu siwezi kukuonyesha.
Baba huyu ndo alikupiga.
Baba yangu alinipiga. Hiyo siku ndo siku ya kwanza ambayo nilianza kumuogopa baba yangu. Sikutamani kumwambia kitu chochote ambacho kinanihusu. Kwa sababu kama nimemwambia baba nimeaga, leo hii baba ameambiwa sijaaga, akanipiga mpaka amefikia stage ya kuniumiza hivi. Maanake baba mimi haniamini tena. Haniamini tena. Kuna sababu gani ya mimi kufanyiwa kitu na mama wa kambo nikamfuata baba nikamwambia? Kwa hiyo kilichokuwa kinafuatwa, sisi tukinyima chakula hatusemi. Imefikia stage yule mama anaweza tukarudi hivi akikuta kuna chakula sisi tunapaswa kule, kile chakula anakificha.
Anakificha, na tena kuna kipindiko tayari kashaletwa mfanyakazi, alikuwa sasa anashirikiana na yule mfanyakazi anaficha. Siku tatu nne, siku hiyo akatoa chakula kimenasa ule ukungu wa kijani. Anamwambia Mzee Masenga, hebu ona wanao wameficha chakula. Baba anawaambia, yani nyinyi watoto mnaficha chakula, yani sisi tufiche chakula wakati tumerudi na njaa na tumetafuta chakula, hatujaona, tumerudi shule na njaa. Adhabu aliyotupa baba alikwambia kama mtu kila iko chakula mtakaa na njaa siku tatu. Chakula ambacho kina ukijani, wali ukishakuwa umeoza, hebu imagine unanata hivi. Tumeambiwa tule. Sisi tumeshindwa kwa kweli kama watoto. Lakini kushindwa kwetu ni kwamba siku ile tulilala na njaa. Kesho asubuhi tukakuta hakuna chakula. Tukashinda mpaka usiku hakuna chakula. Sasa katika watoto ambao walikuwa hawezi kuvumilia njaa na mimi. Siku ya pili niliporudi shule, mimi mwalimu anafundisha darasani, mimi nikaanguka. Nilipoanguka ikabidi nipelekwe ofisini. Dadangu akaitwa, Kathy ana shida gani? Akasema Kathy huyo haumwi, ana njaa. Kwa nini njaa? Akasema hatujala hii siku ya pili toka tulipokula jana asubuhi. Tuliambiwa tule chakula kilichooza, sisi hatutaki. Ikabidi baba aitwe shuleni. Baba alipoitwa shuleni akaambiwa, Dani, maana babangu anaitwa Daniel Masenga. Dani, mbona watoto wako hivi? Kwa nini watoto inafikia stage mpaka wanaanguka shuleni? Jibu la baba alisema, haya ni maisha yangu. Fuateni kilichowaleta. Kazi yenu ni kuwafundisha watoto. Maisha yangu na watoto wangu haiwahusu. Ni adhabu nilowapa watoto wangu, nyinyi haiwahusu. Baba aliondoka. Mimi nimetafutiwa ndizi na walimu za kukaanga, nikapewa. Nikatafutiwa na sijui vinyama. Kulikuwa nadhani kulikuwa kama na kikao pale shule kiliendelea. Kwa hiyo kile chakula cha kwenye semina ndio nikatafutiwa ndizi mbili na vinyama viwili, nikaletewa nikala. At least nikapata ahueni. Tuliporudi nyumbani na kuanzia siku ya utaratibu wa kula pale nyumbani ukabadilika, tukaambiwa tu tunaenda kula kwa babu bondeni. Hatua kuna hatua fulani hivi kutoka hapo nyumbani mpaka kwa babu. Kwa hiyo tunashinda huko, tunakula mpaka usiku tunarudi.
Na nani aliwabadilishia?
Baba mwenyewe, yani ilifikia mahali kwamba baba yeye ndo anasikiliza ushauri alafu anaufanyia kazi.
Kutoka kwa mama wa kambo.
Kwa mama wa kambo, yeye ndo alikuwa sasa anamiliki kila kitu. Anaweza akamwambia baba fanya na baba akafanya. Akimwambia usifanye anamwambia sifanye. Ilifikia stage alimwambia mimi watoto wa kike siwataki kabisa kuwaona, hao watoto wako wajeuri sana. Baba alituhamisha pale nyumbani. Ni kwamba hataki kutuona, kwa hiyo sisi hatutaki kukaa mbele ya macho yake. Tunashinda kwa babu. Tunarudi pale usiku saa 4 saa 5. Nikizungumzia saa 4 saa 5 kwa miaka hiyo nadhani unafikiri kijijini ni kwamba sehemu ya giza mnatembea umbali mrefu afu ni watoto wadogo.